Tuweze kuambatanisha mafafanuzi haya kwa kupitia Mathayo 3 ule mstari wa kwanza. Inasema, siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Amen. Maana yake tunapotubu tunaufungulia ufalme wa Mungu mlango. Mtu asipokuwa mtu wa toba na rehema anajifungia mlango. Kwa hiyo mbingu zinakuwa zimefungwa kwake, hawezi kupata kibali. Unapotubu maana yake umejifungulia mbingu, unapata kibali mbele za Mungu. Unapotubu maana yake unaualika ufalme wa mbinguni juu yako, unaualika ufalme wa Mungu ndani yako, unaualika ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, unaualika ufalme wa Mungu kwenye kazi, elimu, huduma yoyote ulionayo, kwenye biashara yako, chochote ulicho nacho unachokifanya. Kwa hiyo mtu asipotubu mbingu zinakuwa zimefungwa. Sasa kama mbingu zimefungwa, unapoomba maombi ya vita unapigana na shetani. Wakati ule haujasamehewa yaliyoshika moyo wako, hujasamehewa yaliyoshika fahamu zako, hujasamehewa yaliyoshika mwili wako, haujasamehewa yaliyoshika nafsi yako, haujafunguliwa, haujatakaswa. Maana yake vita vitakugeukia. Unapopiga, unapobomoa, unapoharibu, maana yake unajipiga mwenyewe, maana silaha zote za adui zimekushika wewe. Kwa hiyo zinarudi kukutandika, kwa sababu kinywa cha mwanadamu kimepewa mamlaka. Ni funguo. Kama ni funguo, funguo za kufungulia toba, za kufungulia mbingu ni toba. Sasa haujafungua mbingu, unatumia funguo zile kujipiga mwenyewe, kujifungulia silaha za adui, kukutandika mwenyewe. Kwa hiyo kumbuka kwamba usipokuwa mtu wa toba, unajialika kwenye matatizo badala ya kualika ufalme wa mbinguni. Unajialikia matatizo badala ya kujialikia ufalme wa Mungu. Ukisoma ule mstari wa 6 unasema hivi, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku akiziungama dhambi zao. Maana yake ni kwamba unaona mtu akiwa ameanguka kwenye dhambi huwa anatafuta mtu mwenye nguvu za Mungu aweze kumuongoza, kwa sababu unapotenda dhambi ni kweli kabisa unaweza kurudi mbele za Mungu na kuita toba na rehema ukasamehewa, haswa kipindi hichi cha neema ya damu ya Yesu. Tangu pazia kupasuka tuna kibali cha kwenda mbele za Mungu. Lakini watu wengi wanapokosea huwa wakitubu hawaamini kama wamesamehewa. Hivyo una nafasi ya kwenda kwa mchungaji wako ukamwambia, mchungaji, nimetenda dhambi, ninaomba uniongoze sala ya toba, ili akuungamie dhambi zile tena na Mungu akufungulie mbingu tena, kama Yohana alivyokuwa anawabatiza. Kwa nini alikuwa anawabatiza? Soma mstari wa 11, anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa unatambua kwamba Yohana alikuwa anawabatiza watu kwa ajili ya toba. Ni kwa nini toba? Anasema ni ondoleo la dhambi. Kwa watu wa Mungu unapaswa kuelewa jambo hili ya kwamba toba ipo kwa ajili ya kukufungulia mbingu. Kuwa makini, usiingie kwenye maombi ya vita bila kuingia kwenye maombi ya toba na rehema. Wakorinto wa kwanza 14, Wakorinto wa kwanza 14 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Asante. Ninataka nikuonyeshe neno kuhutubu. Kwa nini amesema mpate kuhutubu? Maana yake tumeambiwa tuufuate upendo, lakini unapoufuata upendo pasipo kuuelezea upendo, watu pia hawataujua upendo. Kwa maana hiyo, unapozungumzia upendo, maana yake watu wengine wanaelewa. Watu watasema una hekima, una busara, una maarifa, ni mtu mwenye mtulivu, ni mtu wa amani, lakini hawatajua namna ulivyopata amani. Kwa hiyo hutubu ule upendo, hutubia mbele za watu, wahutubie watu, watu wasikie, Umeupataje upendo? Kwa nini uliupata? Kwa nini uliupenda? Kwa nini ulikubadilisha? Unapohutubia, maana yake watu wataelewa thamani ya upendo, nao watautafuta, watatembea kwenye ile kweli kama unavyotembea. Mstari wa pili unasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Asante sana. Kwa maana hiyo unaona kabisa kuhutubu, kwanza tambua kabisa neno kunena, neno huanzia ndani. Kama neno huanzia ndani, maana yake huanzia rohoni. Neno huanzia ndani, na ndio maana neno ni roho. Usifikiri kwamba neno huanzia kinywani hata siku moja. Kinywani ni sauti, kinywani huanzia sauti, kinywa hutoa sauti, bali roho hutoa neno. Ndio maana unasikia unaponena kwa lugha, maana yake umeanzia rohoni. Ile lugha kutoka rohoni itasikilizwa na watu, itasikilizwa na Mungu. Na ndio maana mtu anaponena mara nyingi neno linatoka na roho. Anaponena kwa lugha ndio kabisa yupo kwa Mungu, Roho Mtakatifu ndio anaweza kuifafanua hiyo. Lakini mtu anapohutubu sasa kwa lugha hii ambayo tunaielewa, anapohutubu kawaida, maana yake anasema na watu. Ukisoma vizuri huu mstari wa 10, huu mlango wa 14 mstari wa kwanza na wa pili, unaweza kuelewa vizuri kitu ninachokuambia. Soma vizuri alafu utatambua. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Basi unaona sasa, lakini anena mambo ya sirini katika roho yake, bali yeye ahutubuye. Kwa hiyo inataka kuonyesha neno huanzia rohoni, kinywani hutoka kama sauti. Kwa hiyo linatoka neno kama roho na sauti. Mchanganyiko wa neno na roho unaleta kitu kinachoitwa sauti, kinatokea kwenye kinywa. Mstari ule wa tatu unaona sema, bali yeye ahutubuye asema na. Maana yake tunaponena kwa kawaida sasa tunahutubu. Unapohutubu kila mtu anakusikia, kila mtu anakuelewa. Kwa maana hiyo inakupasa kuelewa haya mambo kwa undani zaidi ili Mungu aweze kukusaidia. Ule mstari wa 6 anasema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini, isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya fundisho. Kwa hiyo unaona hata hotuba ipo pale pale ndani ya kusema kwa lugha inayoeleweka. Kwa hiyo kuhutubu mara nyingi ni mbele za watu, lakini ungamo ni mbele za Mungu. Hivyo ndugu zangu, ninakuomba rudia haya maandiko kiundani ili uweze kuyatambua, uweze kuyaelewa, na Mungu akusaidie uweze kumtukuza Mungu, uweze kuomba inavyostahili, uweze kutambua. Tubu, nenda, ingia mbele za Mungu, kiri yale madhambi. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatasamehewa. Ni kwa sababu gani Mungu anataka unene, ukiri zile dhambi, na anakukumbusha Roho Mtakatifu ili uzinene, uzikiri. Maana yake ni kwamba ikiwa uliwahi kupita kwenye dhambi hiyo, nena sasa, sema Baba, nilitenda lakini sasa nimejutia, ninaomba unisamehe, nioshe, unitakase. Ninakataa ile dhambi, ninakubali kukufuata. Ninakataa ile dhambi, ninakubali kweli yako. Kwa unaona kabisa anataka urudi pale ili ufute lile ovu upande jema, ufute lile ovu upande jema. Na ndio maana Roho Mtakatifu akija anakukumbusha shule ya msingi zamani uliwahi kufanya hivi, kwa hiyo tubu hapa. Maana yake kiri, sema Mungu, kuanzia leo ile roho naifuta, nasimamisha Roho yako Mtakatifu akasimame, ninafuta kabisa nafasi za uharibifu, napanda nafasi ya uzima wako, ili Roho yako Mtakatifu akanisaidie. Basi asante sana, Na Mungu akubariki. Lakini yote ya yote, kumbuka Biblia inasema, nimewaandikia vijana amri hii kwa sababu mna nguvu za kumshinda yule mwovu. Ole wake aliyepewa nguvu akazipeleka kwenye uzinzi, uasherati, uchafu wa kila aina, tamaa mbaya. Utadaiwa hizo nguvu na majuto yanakuja. Lakini Biblia inasema, nimewaandikia wakina baba amri hii kwa sababu mnamjua Mungu tangu mwanzo. Ole wake aliyepewa nguvu na Mungu akamwacha Mungu badala ya kumtukuza. Lakini Biblia inasema ya kwamba tuwapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, hata kope za wanaume zikabubujisha machozi. Hivyo kumbuka ya kwamba maombolezo mliopewa, nguvu mliopewa kuomboleza ni nguvu kubwa sana hata ya kuwarejesha wakina baba waliokuwa wanamjua Mungu kurudi mbele za Mungu. Maana ni wengi waliokuwa wanamjua Mungu na wamemwacha Mungu, wamegeukia miungu. Mmeshindwa kuomboleza, leo mnabeba zege. Mmeshindwa kuomboleza, leo wamekuwa makonda. Mmeshindwa kuomboleza, leo wameingia kwenye njia zisizostahiki. Hivyo ni vyema mkarudi kuomboleza na Mungu atawasaidia. Asanteni sana. Mungu awape nguvu. Tambueni ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Mungu awabariki watu wa Mungu. Ninawapenda sana na Mungu anatupenda sote. Amen.